Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi wapenzi wasikilizaji wetu mahali hapa na wale ambao mnatutazama kupitia channel ya The Final Warning TV, leo tena siku ya Sabato, siku takatifu ya Bwana, siku ya ibada, tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kumtukuza na kumsifu Mungu. Mnasemaje watu wa Mungu?
Amina.
Basi karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika asubuhi ya leo. Tutaenda kujifunza neno la Mungu, tutaenda kujifunza tafakari ambayo itaendelea kutuimarisha, itaendelea kutuambia kwamba tufanye nini katika wakati kama huu. Na mpendwa, tunapoendelea kujifunza, tumekuwa tukijifunza kwamba tunaishi nyakati za mwisho, tupo ukingoni kabisa mwa kufunga historia ya ulimwengu. Kwa hiyo sasa tutaenda kujifunza katika siku ya leo kwamba nini tufanye kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Kwa hiyo mpendwa unayenitazama na wapendwa Bwana ambao tuko pamoja hapa tunaosikiliza hili somo la leo, karibuni tunapoenda kuomba tupige magoti kwa ajili ya ombi na kuanza tafakari yetu. Basi karibuni tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, wewe uliyeumba mbingu na nchi kwa siku sita, na siku ya saba, siku ya Sabato, ukastarehe, ukaifanya kuwa takatifu, ukaitenga siku hii ya pekee kwa ajili ya mambo ya matakatifu, ili watu wako wakutukuze na kulisifu jina lako. Nasi tunafurahi kwa kuwa umetushirikisha katika mbaraka huu wa pekee. Tunakuja mbele zako Bwana, tunapoenda kutafakari neno lako, tunakusihi Roho wako mwema akazungumze pamoja nasi, kazungumze pamoja na msikilizaji, kazungumze pamoja nami, kazungumze pamoja na mtazamaji, ili Bwana mwisho wa somo hili tukavutwe tena hatua moja nyingine karibu na msalaba wa Kristo. Tunaamini kabisa utakuwa pamoja nasi, wewe ndiye utakuwa mwalimu wetu na kiongozi wetu katika siku hii ya leo. Wewe ukazungumze ili sifa na utukufu Bwana vikakurudie wewe. Ndivyo tuombavyo tukiamini utakuwa nasi, kwani tumeomba kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Basi wapendwa, katika siku hii ya leo tutaenda kuangalia somo linalosema hali ya ulimwengu itakavyokuwa kabla, wakati na baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hali ya ulimwengu itakavyokuwa kabla, wakati na baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hiyo utaona kwamba ni somo ambalo itakuwa ni kufundisha zaidi, lakini pia mashauri ya Mungu tutayasoma leo. Mpendwa, tutasoma sana na nitajitahidi kwenda taratibu kwa wale ambao huwa anasema ukienda haraka huwa hatuelewi wakati fulani. Kwa hiyo nitajitahidi kwenda taratibu, lakini pale itakapobidi nitajitahidi pia kwenda kwa spidi kwa sababu ya muda na vitu vingi ambavyo tunahitajika kuvijifunza na kuvielewa kwa upana zaidi katika somo la leo. Pasipo kupoteza muda, twende kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3, nitaanza mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa maana unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukuikana imani yangu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na ule wa 8 tunaonyeshwa ya kwamba kuna mlango umefunguliwa, lakini kuna mwingine umefungwa, na huu uliofunguliwa hakuna anayeweza kuufunga, na ule ambao umefungwa hakuna anayeweza kufanyaje?
Kuufungua. Kwa hiyo kwenye hichi kipengele nitagusia tu, sitaenda kwa kina zaidi, ili tujifunze hiki kichwa ambacho nimekitaja kwamba ni hali ya ulimwengu itakuwaje kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hali ya ulimwengu itakuwaje wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema? Hali ya ulimwengu itakuwaje baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema? Yaani ninapozungumzia hali ya ulimwengu namaanisha watu watakuwa katika hali gani katika kipindi hicho, kabla, wakati na baada. Ufunuo sura hii ya 3 mstari wa 7 na wa 8 tunaambiwa kuna mlango umefunguliwa, na hii tunajifunza tunapojifunza katika ule unabii wa siku 2300 wa Danieli sura ya 8 mstari wa 13 na 14, mwisho wa zile siku mwaka wa 1844 ndipo ambapo Ufunuo sura ya 3 inaposema mlango umefunguliwa, ndipo mwaka ule Kristo alipoingia chumba cha patakatifu pa patakatifu afanye upatanisho wa mwisho kwa ajili ya wanadamu wote watakaotubu. Kwa hiyo wakati huu ndipo ambapo mlango ulifunguliwa, na mlango huu ulifunguliwa, hakuna mwanadamu atakayeweza kuufunga mwanadamu asiweze kumfikia Kristo. Ndio maana neno linasema, nimefungua mlango mbele yako, hapana awezaye kuufunga. Hii ni tafsiri ya kwamba yeyote atakayetaka kuokolewa, hakuna mwanadamu ikiwa amedhamiria ndani ya moyo wake anahitaji kuokolewa, hakuna mwanadamu atakaye kufungia mlango ambao Kristo ameufunga wa kuingia patakatifu pa patakatifu, ambapo kuhani wetu mkuu yupo. Lakini sikiliza maneno haya, Luka 13, twende hapo Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 13 mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Lakini neno la Mungu linafunua wazi ya kwamba huu mlango uliofunguliwa kuna wakati utafungwa, na nani atakayefunga? Ni mwenye nyumba. Huyu anayetajwa ni mwenye nyumba, ni Kristo mwenyewe. Tunaambiwa ya kwamba mwenye nyumba atakaposimama, linganisha na kitabu cha Danieli 12 na mstari wake wa kwanza, tunaambiwa wakati huo Mikaeli atasimama. Kwa hiyo kusimama huku kunakotajwa na kitabu cha Luka na Danieli ni kumaanisha kwamba Kristo atakoma kazi yake ile anayoifanya ya upatanisho kwa ajili ya kuwapatanisha wanadamu, kwa ajili ya kuwapatanisha wadhambi wanaotubu. Kwa hiyo atakaposimama, atakapokoma kufanya ile huduma inayoendelea hata sasa hivi, ndipo tunaambiwa ya kwamba mlango utafanyaje? Utafungwa. Kwa hiyo tutaona vipindi mbalimbali tutakapoanza kuanza kuchambua, naanza kuweka utangulizi vizuri. Kumbe huu mlango aliyeufungua ni Kristo na atakayeufunga ni Kristo mwenyewe. Ndipo ambapo watu watakuja, lakini mlango utakuwa umefanyaje? Umefungwa. Ndiyo maana tumeona Yesu atawaambia siwajui mtokako. Kipindi hicho itakuwaje? Hebu tusome haraka kitabu cha Isaya 59. Twende kitabu cha Isaya sura ya 59 na fungu lake lile la 16. Twende hapo msikilizaji na mtazamaji. Kitabu cha Isaya 59 fungu la 16. Kipindi hicho Kristo atakaposimama na kukoma huduma anayoifanya ya upatanisho wa mwisho, upatanisho wa mwisho kwa ajili ya wenye dhambi wanaotubu, kutakuwa na hali gani katika eneo lile la patakatifu pa patakatifu? Sikiliza, anasema Isaya 59:16, anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndiyo uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Kwa hiyo kipindi hicho Hakutakuwa na mwombezi kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya wadhambi wanaotubu. Kristo atakuwa amekoma kazi yake, atakuwa amemaliza kazi yake, atakuwa ameshamaliza kila mwanadamu kila kesi ya mwanadamu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hakutakuwa na mwombezi. Watakatifu watakuwa wameshasamehewa na kuwekwa katika kundi la watakaookolewa. Wadhambi waliokataa rehema watakuwa wamewekwa katika kundi la watakaoangamizwa. Kwa hiyo sasa, hebu tuanze sasa tafakari yetu. Tuanze katika kitabu hicho cha, tunaanza katika kipindi cha kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hiyo ndiyo tunaanza, na tutaona mambo matano ambayo yatatokea katika vipindi hivyo vyote vitatu, kabla, wakati na baada. Kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema mambo yatakuwaje? Watu watakuwa katika furaha bandia na kupenda anasa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 3. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Kabla ya kufungwa huko watu watakuwa katika furaha bandia, na tutaona vipindi ambavyo Kristo amevieleza katika neno la Mungu. Kipindi cha Lutu tutakiangalia, kipindi cha Nuhu tutakiangalia, lakini pia tutaangalia kipindi cha Belshaza kule Babeli. Tutaangalia vipindi hivyo na vingine ambavyo Mungu atavifunua. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 3, neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo. Neno la Mungu linasema hivi: wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Kwa hiyo tunaambiwa ya kwamba kipindi cha kabla ya kufungwa kwa rehema, kabla, watu watakuwa katika furaha bandia na kupenda anasa. Tunaporudi katika kitabu kile cha Mwanzo, utasoma katika Mwanzo sura ya 6 na 7, unaoneshwa kipindi cha Nuhu wakati wa gharika. Wakati Nuhu ameagizwa kwenda kuambia watu gharika itashuka na watu wataangamizwa, lakini watu waliendelea kufurahi, waliendelea kufurahia maisha, waliendelea kutomsikiliza Nuhu. Mambo yalikuwa na hali ya kupenda anasa na furaha, watu walifurahia maisha ambayo yalikuwa yakiwaelekeza kwenda kwenye maangamizi, na tutaona ndicho ambacho kinaendelea hata sasa hivi. Twende kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, tumsikie Yesu alituambia maneno haya. Mathayo 24 na mstari wa 37 na hadi mstari wa 39, tunasoma hapo. Anasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, na hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo Kristo anatuambia kwamba kama vile ilivyokuwa kabla ya gharika, ndivyo ambavyo itakuwa wakati Kristo atakapokaribia kuja. Na tunajua ya kwamba Kristo atakuja baada ya kukoma kazi yake kama mpatanishi kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Na hicho ndicho ambacho tunasema ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Mlango huu ambao umefunguliwa utafungwa, ndipo Kristo atakuja. Kwa hiyo wakati Kristo anakaribia kuja, ulimwengu utakuwa katika hali kama ile ilivyokuwa kipindi cha gharika. Kabla ya gharika, watu walikuwa katika hali ya kufanyaje? Ya kupenda starehe, ya kupenda maisha ya furaha, na ni furaha bandia, ya kupenda anasa. Hebu twende kitabu cha Wazee na Manabii. Hichi ndicho tutakitumia, kitabu hicho cha Wazee na Manabii, sura ile ya 3 utaisoma yote, sura ambayo ndiyo ambayo itajengeka sana katika kitabu hiko cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 69 wa kitabu cha Wazee na Manabii chenye muundo huu. Kile kingine sitajua, ila utasoma sura hiyo ya Sura ya 3, na hiyo nukuu za Kiingereza kama unavyosoma hapo. Wazee na Manabii anatuambia maneno yafuatayo katika sura ya ukurasa wa 69 aya yake ya 2. Anasema hivi: ulimwengu kabla ya gharika ulitafakari kwamba kwa karne sheria za asili zimekuwa imara, majira yamekuwa yakipita kama kawaida, mvua haijawahi kunyesha, ardhi imekuwa ikinyweshwa kwa umande, mito haijawahi kuvuka mipaka yake, lakini imekuwa ikipeleka maji yake katika bahari huku ikiwa shwari. Matamko imara yameyafanya maji yasivuke mipaka yake, lakini watu hawa hawakutambua mkono wa yeye aliyefanya maji yasivuke mipaka yake, wakisema utafika mpaka hapa, lakini utapita. Sikiliza anavyoendelea kusema, anasema hivi: kadiri muda ulivyopita bila kuwa na mabadiliko katika asili, watu ambao hawali walitetemeka kwa hofu, walianza kuwa na hakika. Walitafakari kama wengi wanavyofanya sasa kwamba asili iko juu ya Mungu wa asili na kwamba kanuni ya asili imewekwa imara kiasi kwamba Mungu mwenyewe hawezi kubadilisha. Walitafakari kama ujumbe wa Mungu wa Nuhu ulikuwa sahihi, asili ingeweza kuangushwa. Wakaufanya ujumbe huo katika asili ya ulimwengu uonekane ni uongo na uongo mkuu. Walidhihirisha dharau yao kwa maonyo ya Mungu kwa kufanya kile ambacho walikuwa wakifanya hata kabla ya kutolewa kwa maonyo. Waliendelea kwa sherehe zao za kifahari, wakila na kunywa, wakipanda na kujenga, wakiweka mipango yao kwa ajili ya matumaini ya faida waliotarajia kuipata baadaye. Na wakaendelea zaidi katika uovu na kwa nguvu wakipinga matakwa ya Mungu ili kudhihirisha kwamba hawakuwa na hofu kwa Mungu asiye na mwisho. Walisema kwamba kama kuna ukweli wowote kwa kile alichokisema Nuhu, watu wenye hekima, wenye busara, wakuu wangefahamu kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunaona watu walipomsikiliza Nuhu akiwaambia gharika itakuja, mvua itanyesha, walitafakari wakasema mvua haijawahi kunyesha, hatujawahi kuona mvua ikinyesha kutoka juu kuja chini, tunashuhudia tu umande ukitoka chini. Leo Nuhu unatuambia mvua itanyesha, inawezekanaje hiyo? Kipindi hicho walikuwepo wenye hekima wa dunia, ambao tunaambiwa hekima ya dunia ni nini? Ni upumbavu mbele za Mungu. Wenye hekima ya dunia wakaanza kufanya utafiti. Kama leo maprofesa wa sayansi na nini wanafanya utafiti. Tunapowaambia habari za Yesu kuja mara ya pili, wanafanya utafiti na kusema hilo haliwezekani. Kwa hiyo kipindi hicho wenye hekima ya dunia walimwambia Nuhu, haitawezekana, mvua haijawahi kunyesha, leo natuambia itanyesha, haitawezekana. Walipoona hakuna mabadiliko, waliendelea kufanyaje? Waliendelea katika sherehe zao na starehe zao, wakitafuta faida za nini? Za kidunia. Hebu twende kitabu hicho hicho cha Wazee na Manabii, leo tutakisoma ukurasa ule wa 77. Wazee na Manabii ukurasa ule wa 77. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Anasema hivi: kadiri muda wao wa rehema ulivyokaribia mwisho, watu wa kipindi cha Nuhu walijiingiza wenyewe katika sherehe za kifahari. Wale waliokuwa na uwezo na mvuto walizifanya akili za watu uzigeukie anasa, ili kwamba asije mmojawapo akavutwa na ujumbe wa maonyo. Hatuoni hayo yakirudiwa katika siku zetu? Wakati watumishi wa Mungu wanatoa ujumbe kwamba mwisho wa kila kitu huu karibu, ulimwengu unavutwa kwenye anasa.
Kuna misisimko ambayo inawafanya wawe tofauti na Mungu na kuwazuia watu wasiweze kuvutwa na ukweli ambao ndiyo pekee utakaowaokoa kutoka katika maangamizi yanayokuja. Kwa hiyo kipindi kile watu walivyokaribia rehema yao kufungwa, watu waliendelea katika anasa, waliendelea katika sherehe za kifahari, waliendelea katika kupenda maisha, wakisikiliza, na walikuwepo wahubiri wakiwaambia msitishe watu, msitoe maonyo, hii halitawezekana, Mungu ni mwenye upendo, hataweza kuangamiza. Walikuwepo watumishi wa namna hiyo katika kipindi kile, na tunaambiwa kwamba watu wapenda anasa waliwafanya wengine wasigeukie nuru. Je, leo hatuoni hayo yakitokea? Leo kuna watu ambao wanasimama kuwashawishi wengine waukatae ukweli, kuwashawishi wengine wapende anasa. Leo watu wapo ambao wanawatia moyo watu kwenye dhambi. Mtu unakuta anakunywa pombe lakini anamwambia hamna, ni moja tu, usijali, kunywa tu moja leo tu, siku nyingine. Kuna watu leo tunaona hapo, wakati watu wanapambana kuachana na unafiki wa kila namna, lakini watu wanawatia moyo, hamna, usifanye hivyo. Kipindi cha Nuhu walikuwepo watu ambao walijitahidi kuwafanya watu wabaki kwenye maisha ya starehe na kupenda anasa, wasije wakageukia kwenye ukweli uliokuwa unatolewa na mtumishi wa Mungu mwaminifu nani? Nuhu. Na watu wengi katika kipindi hicho wakapoteza mwelekeo, wakapoteza dira, na neno la Mungu linatuambia kama ilivyokuwa siku za Nuhu kabla ya gharika, watu walipokuwa wakila na kunywa, wakafurahia, wakijenga, wakioa na kuolewa, wakiwa katika furaha na anasa, ndipo ambapo gharika ikaja, hawakujua. Na tunaambiwa ya kwamba wakati watu wakisema kuna amani, kuna usalama, kuna shwari, dunia itaendelea tu, hayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndicho ambacho kilitokea kipindi kile. Leo wanasayansi wanasema ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Msijali, mambo yataendelea tu, ulimwengu utaendelea, wala msiwe na shaka. Watu walitulizwa hofu ya kwenda kuangamizwa. Hiyo ndiyo ilikuwa hali ya kwanza ya ulimwengu kabla ya gharika. Watu walikuwa katika furaha bandia na kupenda anasa. Nini kilikuwa kitu kingine? Watu walikuwa katika hali ya vurugu. Kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, ulimwengu utakuwa katika hali ya vurugu, machafuko na fujo za kila namna. Twende kitabu cha Mwanzo 19. Kitabu cha Mwanzo 19. Twende hali ya pili ya ulimwengu itakavyokuwa kabla ya gharika. Mwanzo 19. Tunaona ya kwamba kutakuwa na vurugu na fujo na machafuko. 19 Mwanzo, tutaanza kusoma mstari wake ule wa 4. Tutageukia kwa mtu mwingine anayeitwa Lutu. Tunaambiwa Lutu pia. Hebu tusome katika kitabu cha Luka. Leo tutasoma Biblia na roho ya unabii na tutalinganisha hivi vyote viko ndani ya Biblia. Na mpendwa, mambo yote Mungu alishatuwekea wazi. Luka 17, twende msikilizaji, kuanzia mstari wake ule wa 28. Luka 17:28 anasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, na wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyokuja mwana wa Adamu. Kwa hiyo tunaambiwa pia ulimwengu utakuwa katika hali kama iliyokuwa katika siku za nani? Za Lutu, kabla, karibu kabisa na kufungwa kwa mlango wa rehema na kuja kwa Kristo mara ya pili. Ulimwengu wa kipindi cha Lutu ulikuwa katika hali gani? Na ambayo tutaona ya kwamba inatokea leo. Nimesema ya kwamba ulimwengu utakuwa katika hali ya nini? Ya vurugu, machafuko, uovu mkubwa. Mwanzo mstari wa 19 aya ya 4 anasema hata kabla hawajalala. Sasa hapa tunaoneshwa malaika Walipomtembelea Lutu, wapo nyumbani. Lutu baada ya kuwasihi sana akawakaribisha kwake, wakaingia ndani. Neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo, anasema hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi watu wale waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi na wasihi ndugu zangu, msitende ubaya vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Hebu tunaona kwamba Lutu amekaribisha wageni kutoka mbinguni. Lutu amekaribisha wajumbe wa Mungu, malaika waliotumwa na Mungu kuja kuangamiza mji. Watu wa Sodoma hawakujua kwamba wanakaribia kwenda kuangamizwa, lakini walichofanya ni nini? Walitaka kuwajua wale wajumbe waliotumwa kuangamiza, na lugha iliyotumika hapa kuwajua, walitaka kufanya nao mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo tunaona hali ya nini? Ya ndoa za jinsia moja ulimwenguni kote. Tunaambiwa vijana, wazee, watu wa mji wote walikusanya kwa Lutu, walifanya vurugu, walifanya fujo. Hebu tuone walifanya fujo kipindi Lutu akagoma. Ngoja uone kama ni kweli walifanya fujo au hawakufanya. Sikiliza fungu lile la 9. Baada ya Lutu kukataa, akawaambia nawatolea binti zangu. Watu wakasema hapana, hatutaki. Warumi ile sura ya kwanza utasoma mstari wa 24 mpaka 28. Watu walichukia kabisa, wakahitaji mapenzi ya jinsia moja, ndoa hizo za jinsia moja, ushoga. Ndio tunaona hata leo hali hiyo ipo ulimwenguni. Hicho sio cha kushangaza mpendwa. Hali itakavyokuwa kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, vurugu na machafuko. Lutu, sikiliza mstari wa 9 anasema, wakasema ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Kwa hiyo fujo ilikuwa kubwa, na tutaona hii hali ilitokea pia katika kipindi cha Lutu, katika kipindi cha Nuhu. Watu walikuwa katika fujo na vurugu. Nuhu pia, Lutu pia walimfanyia fujo na vurugu nyingi mno kiasi ambacho walikaribia kuvunja mlango. Hebu twende kitabu cha Testimonies. Tusome kitabu cha Testimonies for the Church. Tunaona hali ya ulimwengu itakavyokuwa. Testimonies for the Church na volume ile ya 9 ukurasa wa 11 anasema hali ya mambo ulimwenguni inaonesha kwamba tupo kwenye kipindi cha shida. Magazeti ya siku hizi, magazeti ya kila siku yamejawa dalili ya vita ya kutisha iliyo mbele yetu. Unyang'anyi wa wazi wazi unafanyika mara kwa mara. Migomo imekuwa jambo la kawaida. Wizi na uuaji unafanywa na kila mkono. Watu wenye mapepo wanachukua uhai wa wanaume, wanawake na watoto wadogo. Watu wanajawa na uovu na kila aina ya uovu inatawala. Kwa hiyo Testimonies inatuambia pia wakati tunaoishi utakuwa ni wa vurugu, utakuwa ni hali ya machafuko na fujo, wizi, unyang'anyi. Utaendelea kufanyaje? Utaendelea kuchafua ulimwengu, na hiyo ndiyo hali ambayo itaonesha kwamba rehema kwa wanadamu wote inakwenda kufanyaje? Inakwenda kufunga. Hebu twende kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa ule wa 71 haya yake ya 3 anasema, kwa muda wa siku 7 baada ya Nuhu na familia yake kuingia ndani ya safina, hapakuonekana dalili za janga linalokuja. Wakati huu ndipo imani yao ilipojaribiwa. Ilikuwa ni wakati wa ushindi dhidi ya ulimwengu uliokuwa nje.
Kuchelewa huku kuliwafanya waamini kwamba ujumbe wa Nuhu ulikuwa ni madanganyo na kwamba gharika kamwe isingekuja. Bila kujali onyesho la ajabu waliloshuhudia wanyama na ndege wakiingia ndani ya safina na malaika wa Mungu akifunga mlango, bado waliendeleza mchezo wao, na hata kwa kufanya dhihaka dhidi ya ishara hizo ambazo Mungu amezionyesha kwa nguvu zake. Walijikusanya makundi makundi. Unaona hali jinsi Biblia inavyopatana yenyewe kwa yenyewe na roho ya unabii. Walijikusanya makundi makundi kuizunguka safina, wakicheka kwa dharau, wakicheka kwa dharau wale waliokuwa ndani ya, wakiwacheka kwa dharau wale waliokuwa ndani yake kwa fujo ambazo hawakuwa wamewahi kuzifanya hapo kabla. Unaona kwamba kwa siku 7 hii ilikuwa ni upatanisho wao wa mwisho, siku 7 za mwisho, huruma ya Mungu ya mwisho, onyo la mwisho kwa siku 7. Nuhu akiwa anawaambia watu wa Mungu kwamba tunabakiwa na siku 7 tu, huu ni mwisho wa rehema, hakutakuwa na rehema tena. Siku hizo zikiisha, tunaishi katika kipindi cha upatanisho wa mwisho, kwani wetu mkuu Yesu Kristo ameingia chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na wapendwa, tumesoma ya kwamba rehema hii itafikia mwisho, na tupo katika kipindi ambacho ni kama watu wa gharika, kipindi cha gharika walivyokuwa kwa siku zile 7, upatanisho wa mwisho. Lakini watu waliendeleza mchezo wao wa kudhihaki ishara muhimu ambazo Mungu kwa rehema zake alizitoa. Tulijifunza somo fulani lililopita ya kwamba ishara hizi zinazotokea katika kitabu kile cha Prophet and Kings ukurasa wa 277 alisema kwamba ishara hizi ni mawakala wa Mungu kuwaamsha wanaume na wanawake wapate kujua hatari iliyo mbele yao. Kwa siku zile 7 Nuhu akawaambia watu tu kipindi hiki ni cha mwisho. Kwa kipindi hiki tunachoishi, wajumbe wa Mungu wanavyoendelea kuhubiri ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho, tunaishi katika upatanisho wa mwisho. Watu wanaendeleza mchezo wao wa kuendelea kudhihaki mamlaka ya mbinguni, ya kuendelea kuwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuwacheka na kuwatukana na kuwakashifu na kuwatolea kila maneno mabaya kwa uongo. Kipindi hicho watu wa Mungu walifanya fujo na vurugu, na hiyo ndiyo hali itakavyokuwa katika kipindi chetu kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Watu watakuwa katika vurugu. Tunaambiwa kipindi kile walifanya vurugu ambayo hawakuwahi kuifanya. Je, hayo hatuyashuhudii leo wapendwa? Tunaona vurugu zikitokea katika jamii, machafuko yakitokea katika jamii, maandamano yakitokea kwenye jamii, fujo na kila namna. Hayo yote yanatuonyesha kwamba tunaelekea kufungwa kwa mlango wa rehema. Na leo wengi hawapendi haya masomo yanayoelezea hukumu za Mungu kuajia kwa wanadamu. Kipindi cha Nuhu ilikuwa hivyo. Watu hawakupenda, waliwaambia watu hapana, Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye upendo, hataangamiza watu wake kiasi hiko. Lakini nini kilitokea? Waliangamizwa wapendwa. Lutu alipoambia kipindi kile cha Sodoma ya kwamba huu mji utachomwa moto, Lutu hakumsikiliza. Walimwambia Mungu hataweza kufanya kitu kama hicho. Mungu anatupenda hata kama ni waovu, hatatuvumilia tu. Lakini uvumilivu wa Mungu una nini wapendwa? Una kikomo, una mpaka. Kuna mahali uvumilivu wa Mungu hautaendelea kwa wale watakaoendelea kupuuzia na kukataa maonyo na kuendeleza mchezo wao wa kukataa rehema za Mungu na kutokutubu. Hali ya tatu ya kipindi cha watu itakavyokuwa katika kipindi cha kabla ya kufungwa kwa ule mlango wa rehema. Kipindi namba 3 inasema watu watakuwa katika hali ya kutokuamini. Tutashuhudia hali ya kutokuamini kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Mwanzo 19, twende hapo msikilizaji. Mwanzo 19. Tunatembea na kitabu hicho. Mwanzo 19 mstari ule wa 12 tutasoma hapo. Mwanzo 19 na mstari ule wa 12.
Mwanzo 19 mstari wa 12 anasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Anaendelea kusema, Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Tunaambiwa wakati wajumbe wa Mungu wakamuuliza Lutu baada ya kumwokoa na zile vurugu na fujo za wale ambao Biblia inawaita ni Walawiti, za fujo za wale watu, wakamwokoa, wakamwambia unaye mtu hapa? Na uone jinsi walivyomuuliza wanao wakweze. Walijua wale malaika walijua Lutu ana watoto, walijua Lutu ana wakwe zake mle. Akawaambia nenda ukawasaidie, ukawaambia kwamba huu mji utaangamizwa, uwatoe katika huu mji. Lakini Lutu alipokwenda alionekana kwamba anafanyaje? Anacheza. Watu hawakumsikiliza, walimwambia Lutu, umechanganyikiwa wewe, hayo hayatakuja mzee, umekula nini? Hayo mambo mnajidanganya, mnajidanganya tu, tutaendelea kuishi. Mnasema mwisho unakuja, babu zetu walihubiri mwisho unakuja, lakini wewe utazeeka, mwisho huo bado. Ndizo ziaka zinazoendelea hata leo. Kutokuamini kutaonesha ni ishara ya kwamba rehema kwa wanadamu inaelekea kufunga. Kitabu cha Pambano Kuu, twende hapo msikilizaji. Pambano Kuu, ukurasa wa 285, neno la Mungu linatuambia maneno yafuatayo. Hali ya ulimwengu itakuwa katika kutokuamini. Watu hawataamini ujumbe uliotumwa kutoka mbinguni, hawataamini shuhuda za Mungu ambazo zitatolewa wazi na kwa nguvu ya usadikisho wa Roho ya Mungu, lakini bado hawataamini. Kama watoto wa Lutu, binti zake na wakweze walimuona Lutu kama anacheza, na kuna wengine leo hata hivi tunajifunza hapa na masomo, wanaona kana kwamba ninafanya vichekesho. Hiyo hali ilikuwa hivyo kabla ya gharika, ilikuwa hivyo kabla ya kuangamizwa kwa Sodoma, na itakuwa hivyo kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kabla ya kufungwa historia ya ulimwengu, kwa sababu tumeambiwa kwamba historia inajirudia. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 182, historia inajirudia. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema, Pambano Kuu 285 aya yake ya kwanza. Kristo anasema kwamba kutaendelea kuwepo kutokuamini kule kule kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, kama vile watu wa siku za Nuhu wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu wanapoungana na ulimwengu, wakiishi kama ulimwengu unavyoishi na kujiunga nao katika anasa zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia na wote wakitarajia mbeleni miaka mingi ya mafanikio ya ulimwengu, ndipo kwa ghafla kama radi iwakavyo kutoka mbinguni, njozi zao angavu na matumaini yao potofu vitafikia wapi? Mwisho. Kwa hiyo watu watakuwa katika hali ya kutokuamini kama kipindi cha Nuhu, kama kipindi cha Lutu, wasitambue hata gharika itakuja na kuangamiza wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Leo maonyo yanatolewa, ujumbe unatolewa, lakini watu wanaendekeza kutokuamini, na hiyo ni ishara ya kwamba rehema inaelekea kufungwa. Hali ya ulimwengu, hali ya watu inavyokuwa, inavyooneshwa leo wakati huu ni ishara kabisa ya kwamba rehema inaendelea kufungwa, wakati kanisa linaendelea kuongolewa kwenda ulimwenguni, washiriki wakiishi kama walimwengu na kufuata desturi za kiulimwengu na wakitarajia kwamba Tunayo miaka mingi mbele, muda utaendelea kuwepo, rehema itaendelea kuwepo. Ndipo kwa ghafla watu wakiwa katika furaha hiyo bandia ya kupenda anasa na maisha ya kiulimwengu, Kristo atakuja kimya kimya kama mwizi usiku, na watakutwa wengi hawako tayari. Kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 70 tunaonyeshwa ya kwamba kipindi cha Nuhu pia watu hawakuamini, pamoja na kuona ndege wamepanga foleni, punda wamepanga foleni, mbwa na nguruwe wamepanga foleni kuja kuingia kwenye safina. Wanadamu walikaa pembeni kuwashangaa ng'ombe, kuwashangaa nguruwe, lakini wao wamekataa kuingia katika hiyo safina, wamekataa kuingia katika nyumba ya makimbilio. Ukurasa ule wa 70 kitabu cha Wazee na Manabii, hiyo sura isome tu mpendwa, utagundua ya kwamba tunafanya usanii sana kwenye mambo ya wokovu. Sikiliza, muda wa rehema kwao ulikuwa karibu kupita. Nuhu kwa imani alifuata maagizo aliyopokea kutoka kwa Mungu. Safina ilikuwa imemalizika kama Mungu alivyoagiza na kuwekewa chakula kwa ajili ya binadamu na wanyama. Sasa mtumishi wa Mungu akawa na wito wa mwisho kwa watu. Sasa mtumishi wa Mungu akawa na wito wa mwisho kwa watu. Tutasoma wapendwa, leo tutajifunza somo ambalo yawezekana hautalisikia wakati mwingine, na ni fursa ya pekee sana Mungu anayoitoa kwa masomo kama haya. Anasema mtumishi wa Mungu akatoa wito wa mwisho kwa watu kwa maumivu ya maneno ambayo hayawezi kuelezeka. Aliwasihi watafute kimbilio wakati muda ungalipo. Alikuwa akihubiri kwa maneno ya uchungu kwamba tunaishi katika kipindi cha siku ya upatanisho wa mwisho. Kimbieni watu wa Mungu, kimbieni kwa Kristo muda kabla haujafungwa, rehema kabla haijafungwa. Kimbieni. Lutu alikuwa na onyo la mwisho, hakuwa na ujumbe wa vichekesho tena. Alihubiri kwa kulia, alihubiri kwa uchungu. Sikiliza watu walivyomuona, anasema walikataa tena maneno yake, wakainua sauti zao kwa dhihaka. Kwa ghafla kulikuwa na kimya, kulikuwa na ukimya katika kundi lililokuwa linadhihaki. Wanyama wa kila aina, wakali na kwa wapole, walionekana wakija kutoka milimani na msituni, wakiingia katika safina. Kelele kama za upepo zilisikika, na kumbe ndege walikuwa wanaruka kutoka katika kila upande. Hesabu yao ililitia giza anga, na kwa utaratibu kamili waliingia katika safina. Wanyama walitii amri ya Mungu wakati wanadamu hawakutii. Yaani kiasi cha wanadamu waliamini, lakini wanyama waliamini, wanadamu wakaendelea kutokuamini. Wanyama walitii amri ya Mungu, wanadamu wakakaa foleni kuwashangaa wanyama wanaotii amri ya Mungu. Yeremia ngapi mtumishi wa Mungu hapo? Unapata Yeremia ngapi? 8 ngapi? Twende Yeremia 8:7, msikilizaji. Wanyama tunaambiwa ya kwamba wanyama, Yeremia 8 mstari huo wa 7, wanyama wakati walitii amri ya Mungu, lakini wanadamu waliendelea kutokuamini, waliendelea na mashaka na kutilia mashaka neno la Mungu. Yeremia 8:7 anasema, Yeremia 8:7, naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na ua na mbayuwayu na kolongo uangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui nini amri za Bwana. Sikiliza watu wa Mungu, ujumbe huu ni ujumbe wa mwisho wa rehema, uriari ya ulimwengu, hali ya watu itakavyokuwa kabla, wakati na baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Watu walikuwa katika kutokuamini, wakidhihaki wajumbe wa Mungu na kuwacheka. Leo tunashuhudia wapendwa, wajumbe wa Mungu akitukanwa tu, lakini wananyamaza. Ujumbe wa kweli unaosadikisha watu wanatukana pasipo kuweka ushahidi. Wajumbe wa Mungu wananyamaza kwa sababu wanao ujumbe wa mwisho kwa watu, mwisho wa rehema, wito wa mwisho wa rehema. Twende kitabu hiko cha Pambano Kuu 505, 505, kitabu cha Pambano Kuu anasema 505, kitabu cha Pambano Kuu anasema kila ukweli mpya umetengeneza njia yake kwa kukabiliana na chuki na upinzani.
Wale waliobarikiwa na nuru yake, waliojaribiwa na kupimwa. Bwana anatoa ukweli maalum kwa watu wakati wa dharura. Ni nani anayethubutu kukataa kuutangaza? Anawaamuru watumishi wake kueleza mwaliko wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu. Huu ndio ujumbe aliotoka nao Lutu kipindi kile cha siku saba, na nimewambia kwamba siku zile ni sawa na kipindi tunachoishi cha upatanisho wa mwisho. Alikuwa na ujumbe wa mwaliko wa mwisho kwa ulimwengu, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Ufunuo 14 fungu la 9 mpaka 12, ujumbe wa malaika yule watatu, onyo la mwisho kwa ulimwengu, the final warning to the world. Wajumbe wa Mungu ndio ujumbe tunaopaswa kuubeba, kwa sababu muda unaelekea kuisha. Hatuna muda wa kucheza, wa kupoteza. Kwa hiyo ndio ujumbe tunaotakiwa kupeleka kwa watu ili waokolewe, nao ndio ukweli ambao unatakiwa kuwaokoa watu. Maandiko ya awali Writings 120 aya kwanza. Ukweli uokoao ni lazima utolewe kwa wanadamu wanaoanguka dhambini. Anaendelea kusema maneno yafuatayo. Hawawezi kuendelea kunyamaza isipokuwa kwa kuhatarisha roho zao. Mabalozi wa Kristo hawana la kufanya juu ya matokeo. Ni lazima watimize wajibu wao na kumwachia Mungu matokeo. Nuhu aliendelea kuhubiri pamoja na dhihaka zote, pamoja na matusi yote, pamoja na kila kitu, lakini mtumishi wa Mungu Nuhu alisimama imara na kutoa ujumbe na kuambia huu ni ukweli na utatimia. Na ndio ujumbe tunaotakiwa kuubeba leo, kwa sababu ni ujumbe wa hakika uliothibitishwa kwa neno la Mungu. Kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho, mwisho wa kila kitu huu karibu, tunapaswa kujiandaa. Hiyo ndio hali waliokuwa nayo watu wa kipindi cha Lutu, kipindi cha Nuhu, kipindi chetu itakuwa katika hali hiyo hiyo, itakuwa katika hali ya namna hiyo. Wapendwa, twende katika kipindi cha pili. Wakati utaokwaje? Wakati ule wa kufungwa kwa mlango wa rehema, wakati tamko litakapotolewa. Ufunuo sura ya 22. Twende hapo msikilizaji, Ufunuo sura ya 22 na haya yake ile ya 11 anasema, tamko hili litakapotolewa ulimwengu utakuwa katika hali gani? Kisha Yesu atasema maneno haya baada ya kukoma kufanya huduma yake katika hekalu, katika patakatifu patakatifu. Baada ya kukoma kufanya upatanisho wake wa mwisho, Kristo atasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega. Sikiliza, wakati jaji mkuu atakaposema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye haki na azidi kufanya haki. Tamko hili la kitabu kile cha Daniel, twende hapo msikilizaji, Daniel sura ya 5. Wakati haya maneno yatakapotamkwa, watu watakuwa katika hali gani? Kipindi cha wakati wa kufungwa kwa mlango wa rehema, kipindi hicho watu watakuwa katika kipindi gani? Namba moja ni hofu, na hiyo ndiyo hali ya nne wapendwa. Wakati rehema itakapofungwa, wakati Mungu atakapotamka, wakati Kristo atakapotamka ya kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye haki na azidi kufanya haki, mtakatifu na azidi kutakaswa, watu watakuwa katika hali ya hofu. Luka 21 na mstari wa 26, twende hapo. Hali ya hofu itakuwepo juu ya watu wakati rehema itakapofungwa. Luka 21:26 anasema maneno yafuatayo: watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Watu watavunjika mioyo, watakuwa na hofu, watakuwa na uwazo, sasa tumepotea, mbona kama kuna dalili, mbona kama kuna dalili ya kupotea hivi? Hebu ngoja tuone, tuone kitu kingine, na kuonyesha hali ya siku zile wakati mtu mmoja katika Biblia anayeitwa Hamani. Tunamsoma hapo haraka. Hamani Tunamkuta katika kitabu cha Esta. Mwanzoni alipoalikwa na Malkia alifurahia sana, huku akiwa na njama za kuangamiza watu wa Mungu na kuangamiza Wayahudi. Esta 5:11 anasema maneno yafuatayo: naye Hamani akawasimulia habari za fahari na mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalume amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, katika sherehe aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Hamani akifurahia kualikwa huku akiwa na njama ya kuwaangamiza watu wa Mungu, lakini muda wake Mungu aliendelea kuzungumza naye kama alivyozungumza na Kaini: dhambi iko mbele yako, unapaswa kuishinda. Lakini Hamani alizidi kukaza shingo na akapanga mipango yake sawa. Lakini baada ya mfalme kugundua nini kilimpata Hamani, hofu. Na hiyo ndiyo hali itakavyokuwa kwa wengi watakaokataa rehema ya Mungu wakati tamko litakapotamkwa na jaji mkuu wa mbinguni kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Esta sura ya 7 tunaonyeshwa Hamani sasa ambaye rehema kwake imetamkwa baada ya kugundulika uovu wake, hakuuacha, akawa na hofu na kutetemeka. Hamani, Esta sura ya 7 mpendo, Esta sura ya 7 mstari wa kwanza anasema, basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta. Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu na ya divai, Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Mstari wa 3, ndipo Malkia Esta alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vyema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kwa kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esta, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi? Esta akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu. Akaingiwa na nini wapendwa? Hofu mbele ya mfalme na malkia, wakati dhambi yake imegundulika sasa. Na kipindi hiki ukisoma Esta 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ndicho kipindi kile ambacho pia watu wa Mungu watamlilia Mungu wakilia na kuomboleza, wakati watu waovu waliojawa na mapepo watakapowawinda na kuwatafuta wauawe. Utasoma kitabu hiko cha Pambano Kuu sura ile ya 28, utaisoma sana mpendwa. Watu wa Mungu walimlilia Mungu kwa maombi ya dhati, na Mungu akasikia kilio chao, akaangamiza dhambi na wadhambi kama alichofanya. Kwa hiyo watu wanaokataa maonyo ya Mungu, rehema itakapofungwa watakuwa na hali ya hofu. Danieli sura ya 5. Twende kipindi kingine mpendwa. Danieli sura ya 5 na mstari wake ule tutasoma mstari wa 5, wa 6 na ule wa 27. Tunaenda kidogo na spidi, muda wetu usituache. Danieli sura ya 5 mstari wa 5, wa 6 na wa 7 anasema saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu. Kipindi ambacho sasa tunaoneshwa Belshaza mfalme wa Babeli akiwa katika kufurahi, katika anasa na masuria wake na maakida wake, wakati ule wakiendelea kuchezea vifaa vile vitakatifu vya Mungu.
Wakati ule wakiendelea kuchezea vifaa vitakatifu vya Mungu, ndicho kinatokea hii hali. Belshaza akiwa katika furaha bandia na anasa na kupenda starehe bila kujua rehema inafungwa muda huo huo. Nini kilimtokea Belshaza? Ndio pointi ya nne hiyo. Sikiliza Belshaza kilichomtokea tena, anasema saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipoikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana gongana. Mpendo, unaona hofu ilivyokuwa kwa Belshaza. Tamko lilipotolewa ya kwamba, tamko gani lilitolewa? 27 fungu la 27 anasema, umepimwa katika mizani nawe umeonekana umefanyaje? Umepungua. Belshaza alianza kugonga gonga, kiuno kikigonga gonga, magoti yakigongana gongana. Ilikuwa ni hofu mpendwa. Hali ya ulimwengu itakavyokuwa, rehema itakapofungwa, watu watakuwa katika hofu, kwa sababu walipuuzia maonyo, walipuuzia wito wa mwisho wa rehema, walipuuzia ujumbe uliotolewa na wajumbe waaminifu wa Mungu. Watu wakawa katika hali ya hofu kama Belshaza. Mpendwa, twende kitabu cha Mathayo 25. Hapa ndipo tutaoneshwa mzizi kabisa sasa wa wale ambao wanamsubiria Kristo, wanaomsubiria bwana harusi kuja kuwapokea waende mbinguni. Mathayo 25, wanaomsubiria Yesu kurudi mara ya pili, huku wakiwa hawafanyi maandalizi, matengenezo yanayohitajika kwa ajili ya kumpokea bwana harusi, wakati wanaendelea kufurahia anasa za ulimwengu, wakati wanaendelea kufurahia kutokuamini, wakati wakiona vurugu hawaelewi ya kwamba ni wito wa Mungu kuwaamsha watu, wakiendelea kupuuza na kuendelea kushikilia dhambi wanazozifahamu, watu wakiendelea na hali hiyo, wakati rehema itakapofungwa watu watakuwa katika hofu. Tuanze mstari wa 8. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 8 anasema, wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo. Hebu tuanze fungu la 6. Anasema, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Unaona mpendwa, wale ambao hawakufanya matengenezo ambayo leo watu wanayachukia, wajumbe wanapoleta ujumbe wa kuwaambia watu wafanye matengenezo, wanawasonda kidole na kusema wale ni marifoma yale, msiyasikilize, kana kwamba ni mashetani au ni majambazi fulani. Ndi, lakini mpendwa, rehema itakapofungwa, tamko litakapotamkwa ya kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, wakati huo watu watakuwa katika hofu. Ndicho kitakachowaambiwa ya kwamba rehema imekoma. Kipindi cha alama ya mnyama itakapopitishwa, Waadventista wa Sabato waliofananishwa na wanawali kwenye kitabu cha Mathayo, wale ambao leo wanawachukia wale wanaohubiri ukweli ulio wazi, kipindi hicho rehema itakapofungwa watakuwa na hofu, na huo ndio utakaokuwa ni ushahidi ya kwamba wamefungiwa nje. Ndipo atakapoambia mhubiri yuko wapi tena, niambie habari za matengenezo. Lakini hayo hata kuwepo mpendwa, hata hiyo channel ya The Final Warning haitakuwepo. Hali ya ulimwengu itakuwa katika hofu wakati rehema itakapokufungwa. Mpendwa, wazee na manabii, twende wazee na manabii, kitabu kile cha wazee na manabii ukurasa ule wa 72. Wazee na manabii ukurasa wa 72 aya yake ya kwanza anasema, lakini siku ya 8 wingu jeusi lilitanda angani, ikafuatia ngurumo na radi. Ghafla manyunyu makubwa ya mvua yakaanza kunyesha. Ulimwengu ulikuwa hujawahi kushuhudia tukio kama hilo hapo kabla, na mioyo ya wanadamu ikajawa na hofu. Kwa hiyo kipindi cha Nuhu watu walikuwa na hofu.
Kipindi cha Lutu pia watu wakawa na hofu, walipokuwa wakifurahi na kufanya anasa, wakaona kitu kikashtua ghafla, watu wakajawa na hofu. Wote walikuwa wakijioji kwa siri, inawezekana kwamba Nuhu alikuwa sahihi na kwamba ulimwengu unakumbwa na maangamizi. Sikiliza mpendwa, watu walijawa na hofu, waliendelea kusema ya kwamba yawezekana. Watu walijawa na hofu na waliendelea kusema kwamba yawezekana Nuhu alikuwa sahihi, yawezekana mtumishi wa Mungu aliyekuwa akitoa masomo The Final Warning alikuwa sahihi, lakini wakaona ya kwamba muda haukuwepo tena. Siku ya 8 ndipo ndio tunalinganisha ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Wakati upatanisho wa mwisho utakapokoma, mpendwa, hakutakuwa na nyongeza. Wakati uvumilivu wa Mungu utakapofikia mwisho, hakutakuwa na nyongeza. Wakati jaji atakaposema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, hakutakuwa na nyongeza. Mlango utafungwa, watu watakuwa katika hofu, na kipindi hicho maombi ya watu hayatajibiwa, kwa sababu wataomba ili hofu iondolewe, wataomba ili ile hali iondolewe. Sio toba ya kweli. Mithali moja, twende hapo tusome haraka. Mithali sura ya kwanza ile. Mungu hatajibu kipindi hicho maombi, rehema itakoma. Mithali sura ya kwanza mstari wa 22 anasema, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye kudharau kupenda kudharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. 27 nasema hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo atakaponiita, lakini sitafanyaje? Sitaitikia. Anasema watanitafuta kwa bidii, wasifanyeje? Wasinione. Neno la Mungu linasema mtafuteni Mungu kwa maadamu anafanyaje? Anapatikana. Muda huu ambao Mungu ametoa ndio wa kumtafuta Mungu. Hofu itakapokuja, rehema itakapofungwa, watu watataka kumtafuta Mungu katika kipindi hicho, hawatamuona. Pambano Kuu 406, twende hapo msikilizaji. Wakati rehema itakapofungwa, tamko litakapotolewa, ulimwengu utakuwa katika hali ya hofu, hali ya ulimwengu, na watajua tamko limetolewa. Sikiliza. Wenye haki na waovu bado watakuwa wanaishi duniani katika hali yao ya kufa. Watu watakuwa wakipanda na kujenga, wakila na kunywa, wote wakiwa wafahamu kwamba uamuzi wa mwisho usiobadilika umekwisha tamkwa katika patakatifu pa mbinguni. Kabla ya gharika, baada ya Nuhu kuingia safinani, Mungu alimfungia ndani na kuwafungia waovu nje, lakini kwa muda wa siku 7. Watu wakiwa hawajui kwamba maangamizo yao yalikuwa yamethibitika, waliendeleza kutokujali kwao, maisha ya kupenda anasa na kudharau maonyo ya hukumu iliyokuwa karibu sana. Mwokozi anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kimya kimya, bila kugunduliwa, kama mwizi wa usiku wa manane. Itakuja siku yenye uwezo wa kuamua, saa ambayo itabainisha uamuzi wa majaliwa ya kila mtu, uondolewaji wa mwisho wa kutoa rehema kwa wanadamu wenye dhambi. Kesheni basi, asije akawasili ghafla akawakuta ninyi mnalala. Hali ya hatari kuu iko kwa wale wanaoendelea kuchoka katika ulinzi wao na kugeukia mivuto ya ulimwengu. Wakati mfanyabiashara anazama katika kupata faida, wakati mpenda anasa anatafuta kujifurahisha, wakati binti wa mitindo wa kisasa akipamba mapambo yake, inaweza kuwa ndiyo saa hiyo jaji wa dunia yote atatangaza sentensi hii: umepimwa katika mizani, nawe umeonekana umefanyaje? Umepungua. Watu wakiendelea na kufanya biashara zao za kila siku, wakiendelea na shughuli zao, wakiendelea na anasa na kutokujali, ndipo muda utakwisha na Tamko litatolewa na watu watajawa na hofu isiyoelezeka. Nini kitafuata mpendwa? Kitafuata vilio na maombolezo. Twende kitabu cha Mwanzo 27 na mstari wa 34. Hiyo ndiyo hali itakayokuwa wakati hiyo ndiyo hali itakavyokuwa baada ya rehema kufungwa, baada ya hofu kutanda ndani ya watu, kitafuata kilio na maombolezo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27 na mstari wa 34. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Mwanzo 27:34. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami baba yangu. Sikiliza, wakati kiti kwenye Mwanzo ile 25 fungu la 29 mpaka 34, Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula. Hakasahau alichokifanya, akaja kulia kwa baba yake. Rehema imefungwa sasa, anamwambia baba, nibariki na mimi, ubaraka hata mmoja hauna tena. Lakini Esau aliulilia sana, hakupata kile ambacho alikipoteza. Watu watajawa na vilio na kutafuta ujumbe ambao waliupuuzia. Mpendwa, maandiko ya awali, twende sasa. Hapo ndipo tunaenda kuonesha nini hali itakuwa katika kipindi hicho. Maandiko ya awali na mstari sura ile ya Enlightens chapter 3 kwa wale wanaotumia kitabu cha Kiingereza. Maandiko ya awali sura ya 4, sura inayosema kutiwa muhuri. Ninataja hizo nukuu ili wale ambao wana vitabu tofauti na hichi usije ukaa na kisingizio. Ukiwa na kitabu cha ujumbe wa awali sura ile inasema kutiwa muhuri, ukurasa wa 30 wa kitabu hichi ambacho ninacho ndicho nitakachosoma. Hali itakavyokuwa baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema, watu baada ya kuwa na hofu, kitafuata kilio na maombolezo. Esau alilia sana, lakini kile alichokipoteza hakukipata tena. Kile ambacho alipuuzia mwanzoni hakukipata tena. Maandiko ya awali yanasema hivi: niliona kwamba malaika wanne wataendelea kushikilia pepo nne mpaka kazi ya Yesu katika hekalu itakapomalizika. Ndipo mapigo saba ya mwisho yatakapokuja. Mapigo haya yaliwakasirisha waovu na kuinuka dhidi ya watakatifu, wakizani kwamba tumewasababishia hukumu za Mungu zije juu yao, na kwamba kama wakiweza kuondoa juu ya nchi mapigo yangekoma. Amri ilitangazwa ya kuwaua watakatifu, ambayo iliwafanya watakatifu wamlilie Mungu mchana na usiku kwa ajili ya kuwaokoa. Huu ulikuwa wakati wa taabu ya Yakobo. Kisha watakatifu wote walilia kwa uchungu wa moyo na wakaokolewa kwa sauti ya Mungu. Kama kipindi Esther alilia anakuomboleza akimwambia haitakuwa na maana unipe ufalme wakati mimi na watu wangu tumeuzwa ili kuuawa, na kusema ya kwamba aliyetuuza ni huyu Hamani, mtesi wetu, mtu mbaya kabisa. Nini kilitokea? Hamani aliangamizwa. Watu wa Mungu watalia na kusema kwamba shetani anatuwinda kila kona na mawakala wake. Watu wa Mungu atamlilia Mungu naye atawaokoa. Anasema wale 144,000 wakashangilia ushindi, nyuso zao ziling'aa kwa utukufu wa Mungu. Kisha nikaonyeshwa kundi la watu waliokuwa wakiomboleza kwa huzuni. Juu ya mavazi yao kulikuwa na kumeandikwa kwa maandishi makubwa, umepimwa katika mizani na kuonekana umefanyaje? Umepungua. Niliuliza, kundi hili walikuwa ni akina nani? Malaika alikasema, hawa ni wale waliokuwa wakiitunza Sabato na baadaye wakaiacha. Niliwasikia wakilia kwa sauti kuu, tuliamini marejeo yako na kuyafundisha kwa bidii. Walipokuwa wakisema, macho yao yalitazama maandishi juu ya mavazi yao na wakaomboleza kwa sauti kuu. Niliona kwamba walikuwa wamekunywa maji yaliyo safi na kuyakanyaga kanyaga mabaki kwa miguu yao. Walikanyaga kanyaga Sabato chini ya miguu yao, na ndiyo maana walipimwa na kuonekana wamefanyaje? Wamepungua. Walikanyaga Sabato, watunza Sabato Ambao wao ni wakwenda kanisani siku ya Jumamosi. Leo Sabato inakanyagwa na wale ambao sio watu, sio itunza Sabato. Sabato inakanyagwa na wale wanaodai kwamba wanaitunza Sabato. Tunashuhudia Sabato ya Bwana ikidharauliwa. Tunashuhudia Sabato ya Bwana leo watu wakipika siku za Sabato, wakifanya yote wawezao siku ya Sabato, mazungumzo ya kipuuzi siku ya Sabato, na kila namna ya vitu ambavyo havieleweki siku ya Sabato. Na wanaofanya hao ni wale wanaodai wanatunza nini? Sabato. Na ndiyo maana tumeambiwa kwenye pambano kuu, Sabato ndiyo kitakuwa kiini cha pambano. Na wengi wanadhani kitakachokuwa kiini ni sheria ile kutangazwa, lakini mpendwa, kitakachokuwa ni kiini ni mtindo wa maisha yetu yote katika utunzaji wa Sabato. Sio sheria tu, hata sheria ikipitishwa, lakini ikiwa tunafanya usanii katika utunzaji wa Sabato, tutapimwa na kuonekana tumepungua. Na watu wao walilia wakisema, tulihubiri marejeo yako na kufanya kwa bidii kazi yako, tuhurumie. Mathayo 7. Twende hapo msikilizaji. Biblia na roho ya unabii havijawahi kubishana. Mathayo 7:21 anasema, si kila mtu amniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ni kilio cha uchungu kitakuwa kwa watu baada ya kufungwa kwa rehema, kwa sababu maisha ya usanii, maisha ya kinafiki yanayopishana na neno la Mungu. Tusipomuomba Mungu hatusaidie kuachana na kila maisha hayo, wapendwa, hatutaokolewa. Rehema itakapofungwa tutafungiwa nje. Rehema itakapofungwa kipindi hicho hatutakuwa na tumaini. Leo tuna mahubiri yanatolewa, dhambi zinawekwa wazi za watu ili watubu, lakini watu wanaendelea kutolea udhuru dhambi ambazo kwa rehema ya Mungu anawafunulia ili wazitubu. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake ule wa 405. Twende hapo msikilizaji, 405, kitabu kile cha Pambano Kuu. Neno la Mungu linasema hivi kwa wale ambao wanatolea udhuru dhambi ambayo rafiki yako mpendwa anakuambia hii acha mpendwa, sikiliza. Kama wale wanaoficha na kutolea udhuru makosa yao wangeona jinsi shetani anavyowafurahia na kuwashangilia sana, jinsi anavyomdhihaki Kristo na malaika watakatifu pamoja na kazi yao, wangeharakisha kuungama dhambi zao na kuziacha. Shetani anatenda kazi kupitia kasoro za tabia kutawala akili yote, na anajua kwamba kama dosari hizi zikifurahiwa na kupendekezwa hatafanikiwa. Kwa hiyo wakati Mungu anafunulia madhaifu na dhambi zetu za wazi ambazo anazijua kabisa, badala ya kuzitolea udhuru, tunapaswa kuomba rehema ya Mungu kwa ajili ya kuziacha. Watu watalia sana kipindi hicho rehema itakapofungwa, kama kipindi kile cha Nuhu. Sikiliza kitabu cha Wazee na Manabii, twende tusome hapo kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa ule wa 73. Wazee na Manabii ukurasa na 73. Wakati watu walipopuuzia maonyo ya mtumishi wa Mungu Nuhu, nini kilitokea baada ya rehema kufungwa? 73 anasema hivi katika ukurasa wa 73 anasema, wengi wa watu kama ilivyokuwa kwa shetani walimkufuru Mungu, na kama wangeweza wangemtoa katika kiti cha mamlaka na nguvu. Wengine walitekewa kwa hofu, wakinyoosha mikono yao juu ya safina wakiomba waruhusiwe kuingia. Lakini pamoja na kusihi ilikuwa bure. Hatimaye wakawa na utambuzi kwamba kuna Mungu anayetawala mbinguni. Walimuita kwa kusihi, lakini masikio yake hayakufunguliwa ili kusikia kilio chao. Tumesoma katika Mithali. Mungu hatasikiliza huo muda kwa sababu ametuvumilia sana, lakini tumekataa maonyo yake. Anasema hivi, lakini pamoja na kusihi ilikuwa bure.
Anaendelea kusema katika saa hiyo ya kutisha hayakufunguliwa ili kusikia kilio chao. Katika saa hiyo ya kutisha waliona kwamba uasi wa sheria ya Mungu umesababisha maangamizo yao. Kwa hiyo watu wataona kabisa kilichosababisha maangamizo yetu ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Na tumesoma hapo ya kwamba utunzaji wa Sabato ndio utakaowafanya watu watapimwa kwenye mizani pamoja na vingine vyote. Lakini Sabato kwa kuwa ni kipengele katika pambano kuu, tusiangalie tu sheria ya Jumapili, lazima tuangalie mtindo wetu wote wa maisha katika utunzaji wa Sabato. Mazungumzo gani tunazungumza siku ya Sabato? Mambo gani tunafanya siku ya Sabato? Lakini leo wa Sabato hawajali. Kupika Sabato ni kawaida, kuongea mazungumzo yasiyoeleweka ni kawaida, kuangalia tamthilia ni kawaida, kuangalia vichekesho na vitu vyote hivyo. Wapendwa, kwa namna hii na usanii wa namna hii hatutaweza kuokolewa. Anaendelea kusema baadhi walitaka kuivunja safina, lakini kwa sababu ya uimara wake ilistahimili juhudi zao. Baadhi walipanda wakishikilia safina hadi wakawa salama dhidi ya mawimbi ya maji, lakini walivunjwa kwa mawe na miti iliyokuwa imerushwa na maji. Kwa hiyo watu walihangaika, wengine walipanda juu ya safina, wengine walishikilia, wengine walifanikiwa mpaka kupanda kwenye safina wakizani wako salama, lakini mawe yaliyorushwa kutoka chini, miti iling'olewa. Watu walianza kupiga safina kwa mawe ili kuivunja, na tunajua walikuwa ni watu wenye nguvu kipindi hicho, lakini haikuwezekana. Tazama, nimekupa ni mlango ulio mbele yako uliofunguliwa, ambao hapana awezaye kuufunga. Na mlango huu utakapofungwa hautafunguliwa kwa nyundo wala kwa mawe, kwa sababu hata sasa tunaingia kwa kuhani wetu mkuu kwa njia ya imani ndani ya Kristo Yesu kama mpatanishi wetu wa mwisho. Kipindi hicho baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema, watu ndipo watataka kuokolewa, watataka Mungu awatumie tena wajumbe, lakini muda utakuwa wameisha. Maandiko ya awali, twende haraka hapo msikilizaji. Maandiko ya awali ukurasa ule wa 281 anasema maneno yafuatayo. Maandiko ya awali ukurasa wa 281 anasema, kisha nilimwona Yesu akiyavua mavazi yake ya ukuhani na kujivika mavazi halisi ya kifalme. Kichwani mwake zilikuwapo taji nyingi, taji juu ya taji. Alitoka mbinguni akizungukwa na jeshi la malaika. Mapigo yalikuwa yakiwaangukia wakazi wa dunia. Wengine walimtukana Mungu na kumlaani. Wengine waliwakimbilia watu wa Mungu na kuomba wafundishwe namna ya kuepuka hukumu zake. Tunaona kipindi kile watu walimwambia Nuhu, tuambie tuingilie hata dirishani, na Mungu alikusudia. Dirisha lilikuwa juu, wasingeweza kupanda tena. Kwa watu waliwakimbilia watu wa Mungu ili wawasaidie, niombee ili mawe yasinishukie tena. Lakini nini kitaendelea? Lakini watakatifu hawakuwa na msaada wowote wa kuwapa. Chozi la mwisho kwa ajili ya wenye dhambi lilikuwa limetolewa. Ombi la mwisho kwa ajili yao lilikuwa limetolewa. Mzigo wa mwisho ulikuwa umechukuliwa kwa ajili yao, na onyo la mwisho lilikuwa limekwisha kutolewa. Hakuna sauti tamu ya rehema iliyoweza kuwaita tena. Wakati ambapo watakatifu na jeshi zima la mbinguni walikuwa wakishughulika kwa ajili ya wokovu wao, wao hawakupendezwa kamwe. Uzima na mauti vilikuwa vimewekwa mbele yao. Wengi walitamani uzima, lakini hawakufanya jitihada yoyote kuupata. Hawakuchagua uzima. Na sasa damu haikupatikana ya kuwatakasa wenye hatia. Hakuna tena mwokozi mwenye rehema aliye atakayewaombea akisema, mwachilie, mwachilie mwenye dhambi muda kitambo kidogo. Anasema jeshi lote la mbinguni liliungana na Yesu kadiri walivyosikia maneno haya ya kutisha. Imetimia, imekwisha. Mpango wa ukombozi ulikuwa umekamilika, lakini wachache tu ndio waliokuwa wamepokea. Na kadiri sauti tamu ya rehema ilipotoweka, waovu walishikwa na woga na hofu kuu. Kwa sauti dhahiri ya kuogofya, Walisikia maneno mmekawia, mmekawia ajabu. Ni kipindi kile ambacho watu walihuzunika wakimwambia Yesu, tumefanya kazi kwa ajili yako, tulihubiri marejeo yako. Lakini baada ya kuangalia mavazi yao, baada ya kuangalia tabia zao na kuona madhaifu yao ambayo Kristo aliwafunulia, wakamkemea badala ya kushukuru kwa ajili na kumwomba rehema na nguvu kwa ajili ya kuushinda. Lakini wakati Mungu anatufunulia maovu yetu, tunamkemea kwa kuwakemea watumishi wake. Muda utakwisha na watasikia kwamba mmekawia, mmekawia ajabu. Sikiliza. Wale ambao hawakuthamini neno la Mungu walikuwa wakienda ima huku na huko, wakitangatanga toka bahari hata bahari na toka kaskazini hata mashariki kulitafuta neno la Bwana. Kuna njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula wala sio kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Wangeacha kutoa nini kwa ajili ya kupata neno moja la kweli kutoka kwa Mungu? La hasha, lazima wahangaike kwa njaa na kiu yake. Siku kwa siku walikuwa wakidharau wokovu, wakihesabu mali na anasa za dunia kuwa na thamani kuu zaidi ya hazina na vitu vya kutamanisha vilivyo mbinguni. Wamemkataa Yesu na kuwadharau watakatifu wake. Inawapasa wachafu kuendelea kuwa wachafu namna gani? Milele tamko litakuwa limetolewa, mwenye kudhulumu na adhidi kudhulumu. Hakutakuwa na wakati tena wa kuendelea kufurahia maisha ambayo leo Mungu anatutumia maonyo. Badala ya kushukuru na kumwomba Mungu atusaidie kuyashinda, tunamkemea na kumtukana. Waovu wengi walikasirika sana kadiri walivyoteswa na mapigo. Lilikuwa tukio la uchungu wa kutisha. Wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali, na watoto kadhalika wakiwashutumu wazazi wao, tena wakakaka wakiwashutumu dada zao, na dada wakiwashutumu kaka zao. Vilio vya maombolezo vilisikika kila upande, wakisema, wewe ndio ulionizuia nisipate ukweli ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha. Watu waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema, ninyi hamkutuonya, mlituambia ya kwamba watu wao wote wangeokoka, mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani, kusudi muitulize hofu yote tuliyokuwa nayo. Hamkutuambia juu ya wakati huu, na wale waliokuwa wakituonya juu ya wakati huu mliwaita wazushi na waovu ambao wangetuangamiza. Lakini niliona kwamba wachungaji hawakuepukana na ghadhabu ya Mungu. Kuteswa kwao kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu wao. Ukisoma kitabu hiko cha Wazee na Manabii, sitakisoma, sura ya 3 utaisoma hiyo. Nuhu walimuita ni mzushi. Nuhu pia walimuita ni mzushi. Ndio maana mhubiri alisema yaliyokuwapo ndiyo atakayofanyaje, yatakayokuwapo. Wajumbe wa Mungu wamekuwa wakipitia chuki na upinzani wa namna hiyo tangu kuanzishwa kwa kazi na ukombozi. Adamu alitukanwa, Nuhu alitukanwa, Lutu alitukanwa na wajumbe wa Mungu katika siku za mwisho. Ikiwa Yesu mwenyewe alitukanwa, na wajumbe wa Mungu watatukanwa. Maana Yesu mwenyewe alisema Luka 23:31, ikiwa amefanya haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Ikiwa amelazimisha mti ambao haujakauka uwake moto, itakuwaje kwa wale ambao miti imeshakauka tayari? Watu wa Mungu watakuwa katika vilio na maombolezo. Wakati rehema itakapokuwa imefunga, watatamani kuokolewa, lakini muda utaisha. Watatamani maonyo, muda umeisha. Watatamani kusikia tena onyo la mwisho, lakini Yesu hatakuwepo tena katika kile chumba cha maombezi. Hatakuwa ameshakoma, hatakuwa ameshasimama na kuufunga mlango. Saa hii ambayo Mungu anairuhusu, wanatoa wito kwetu. Mpendwa, sikiliza wito ambao Mungu anautoa kwetu. Wakorinto wa pili, twende msikilizaji, Wakorinto wa pili sura ile ya 6, anasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Ikiwa Mungu ameruhusu usikie huu ujumbe, Na anajua kabisa una vitu vingi umeving'ang'ania. Anajua kabisa. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo tumesoma, ametanguliza kwa sentensi, na yajua matendo yako. Hatuwezi kumficha Mungu. Utasoma hiyo Pambano Kuu pia sura ya 28. Inasema wazi ya kwamba tunaweza kuwaficha marafiki, kaka, dada, mama, yale ambayo yanapishana na Mungu, lakini hatuwezi kumficha Mungu hata kidogo. Kila matendo ya siri, ya mawazo, ya maneno, hatutaweza kumficha. Leo mtu anaweza akamficha mme wake au mke wake, simu inakuwa na password ya kutisha, hata mke mume haijui. Unaweza ukamficha mke, lakini Mungu anarekodi kwa uwazi kabisa, na siku ya mwisho kila mmoja atakutana na kile alichokuwa anakifanya. Mungu anatuita katika siku hizi tufanye matengenezo, tufanye yale ambayo yanahitajika kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Ukurasa ule wa 75 kitabu hiki cha Wazee na Manabii, tunapoenda kumalizia mpendwa, wito wa Mungu kwetu, Wazee na Manabii, ukurasa wa 75, anasema maneno yafuatayo. Anasema kabla ya gharika, Mungu alimtuma Nuhu kuonya ulimwengu kwamba watu waungane na hivyo kuepuka maangamizi. Kadiri kuja kwa Kristo kutakavyo karibia, Bwana anawatuma watumishi wake wakiwa na onyo ulimwenguni ili kuandaa kwa tukio kubwa hilo. Wengi wamekuwa wakiishi katika uasi wa sheria ya Mungu, na sasa kwa rehema anawaita ili watii sheria yake takatifu. Wote wale watakaoacha dhambi zao kwa toba na imani kwa Kristo watapata msamaha. Lakini wengi wanaona kwamba inahitaji kafara kubwa sana ili kuziacha dhambi, kwa sababu maisha yao hayakubaliani na kanuni safi ya serikali ya Mungu. Wanakataa onyo lake na kukataa mamlaka ya sheria yake. Mungu anasema kwamba wote ambao watamwomba na kwa imani kwa ajili ya msamaha wa dhambi zao watasamehewa. Kwa hiyo katika kipindi hichi Mungu anatoa wito wa pekee. Wakati wa wokovu ndio sasa, wakati wa kuokolewa ndio sasa. Usisubiri wakati ule ambapo wengi watasema ya kwamba, Yeremia 8:20, watakaposema ya kwamba wakati wa ari umepita, wakati huu wa kuokolewa umepita, wakati wa kusikiliza maonyo ya mwisho ya ulimwengu umepita, wakati wa kujifunza umepita, lakini sisi hatukuokoka. Wale wote watakaotafuta kuokolewa katika kipindi hichi, Mungu atasimama kuwasaidia. Hatasimama kuwasaidia wale ambao wataendelea kukataa maonyo yake, wataendelea kupuuzia ujumbe wake, wale ambao wataendelea kukataa kile ambacho Mungu anakituma kwetu. Mungu anachohitaji ni kunyenyekea kwa ujumbe anaoutoa. Anatujua maisha yetu, anajua matendo yetu, anajua ni wadhaifu, anajua kabisa ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi kuacha dhambi, lakini anachohitaji tukubali kujisalimisha kwake. Yeye atatusaidia kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya dhambi. Lakini tunapoendelea kutolea udhuru na kujitafutia haki wakati Mungu anatufunulia kwamba hiki ni kibaya na kuanza kuitetea dhambi, wakati tunapofanya hivyo Mungu hatatusaidia. Ikiwa tutafanya kweli, ikiwa tutamlilia kweli kwa maombi ya dhati na kuomba kwa maombi na kufunga kwa ajili ya kuomba msamaha, kwa ajili ya kuomba ushindi dhidi ya kila neno, kila tendo, kila wazo, kila namna ambayo inapishana na yeye, atatusaidia. Anajua amemtoa mwana wake wa pekee ili atuwezeshe kupata ushindi, na kwa kuwa Kristo ameshinda, na wale watakaomfuata watashinda. Nukuu yetu ya mwisho tunasoma katika kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu, kwa yule ambaye anatamani kuacha kila namna ya mazoea mabaya, lakini anahisi haiwezekani. Ukipambana peke yako haitawezekana, lakini ikiwa utamruhusu Kristo na kujisalimisha, kukubali kile anachoeleza na kumlilia yeye atusaidie, Kristo hatatuacha. Pambano Kuu, ukurasa wa 423 aya yake ya 3 anasema, Shetani alimshambulia Kristo vibaya kwa majaribu yake makali sana na ya uelevu wa hali ya juu sana, lakini alishindwa katika kila jaribu. Vita hivyo vilipiganwa kwa niaba yetu. Ushindi huo unafanya iwezekane kwetu kushinda. Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta. Hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Shetani hana uwezo wa kutawala nia au kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Yeye anaweza kutesa, lakini hawezi kuchafua. Anaweza kusababisha maumivu, lakini hawezi kunajisi. Ukweli kwamba Kristo ameshinda unapaswa kuchochea nguvu, unapaswa kuwachochea nguvu wafuasi wake kupambana kiume vita dhidi ya dhambi na shetani. Tumeambiwa wazi ya kwamba ushindi ambao Kristo aliupata ilikuwa ni kwa niaba yetu, na hiyo inafanya iwezekane kwa yeyote atakayemfuata, atakayeomba akimwambia Bwana, ukiweza waweza kunitakasa. Kristo atamwambia ninataka takasika. Hakuna mtu aliyefuata, hakuna mtu ambaye ameomba msaada kwa Kristo akafukuzwa. 187 kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Hakuna mtu aliyelia kuomba msaada kwa moyo wa dhati akafukuzwa. Zabihu iliyovunjika ndio ambayo Mungu anaifurahia. Mungu anapenda moyo ambao umejitoa kwa dhati kwa ajili ya kuomba msamaha. Muda huu ambao upo mpendwa, wewe ambaye umepata neema ya kusikia ujumbe huu, hali hii ya ulimwengu tumeona tangu kabla, wakati mpaka baada ya rehema. Tumuombe Mungu amani hii ambayo ameiruhusu, lakini machafuko ambayo anaruhusu tuyaone ni kwa ajili ya kutuamsha sisi, kwa ajili ya kutuonesha kwamba rehema inaenda kufungwa. Matusi na dhihaka ambayo mjumbe wa Mungu unatukanwa, usiogope. Nuhu alitukanwa, Lutu alitukanwa, Yesu mwenyewe aliambiwa ya kwamba anafanya kazi ya shetani na ana mapepo. Wala usishangae mtu kukwambia matusi ambayo ni ya kudhalilisha, lakini hayo yote yanatuonyesha ya kwamba rehema inaelekea kufungwa. Wakati tunapoona kanisa linaendelea kuishi maisha ya kiulimwengu, wakati tunapoona mstari ule wa kutofautisha kati ya makafiri na watu wa Mungu hautenganishiki, wakati washiriki wa kanisa wanapopenda mambo ya ulimwengu na kuishi desturi za kiulimwengu, hayo yote yanatuonyesha ya kwamba rehema inakaribia kufungwa. Wakati maonyo ya Mungu na kutokuamini kunavyoendelea ndani ya kanisa, hiyo yote inatuonyesha ya kwamba rehema inaelekea kufungwa. Na mpendwa, tusipofanya matengenezo ya kweli na kumsihi Bwana atusaidie katika nyakati hizi ili atuwezeshe kupata ushindi dhidi ya kila dhambi inayotuzinga, dhidi ya kila neno baya na ubinafsi na kiburi. Tusipomwomba Mungu atunyenyekeze katika kila nyanja ya maisha yetu, mpendwa, tutaenda kuwa na hofu kubwa na kufikia katika kilio cha uchungu na maangamizo ya kupotea milele. Mungu akusaidie wewe msikilizaji tuliyekuwa pamoja hapa, na Mungu akubariki wewe ambaye ni mtazamaji wetu wa The Final Warning TV. Tulikuwa pamoja, ulikuwa na mtumishi wa Mungu Innocent Mpeka. Nimekuwa sijitambulishi mara nyingi. Ni mtumishi wa Mungu Innocent Mpeka. Tulikuwa pamoja katika siku hii ya leo, siku ambayo Bwana kwa rehema zake ameruhusu kujifunza ujumbe huu, ujumbe wa kutuokoa katika siku hizi za mwisho, kwa ajili ya kutuandaa kusimama imara katika jaribu lililo mbele yetu. Mungu anatupenda sana, ndio maana anatuma wajumbe wake kila siku kutoa maonyo ya mwisho kwa ulimwengu. Na wewe ambaye utaendelea kuchukulia jumbe hizi kwa uangalifu na kwa umakini na kwa uthamani wake, Bwana atatusimamia. Tumekaribia nyumbani, tumekaribia kufika kabisa katika mji ule wa amani. Kristo yu mlangoni, Kristo anakuja. Bwana atusaidie, tujiweke tayari wapendwa, muda unakwisha. Tukiendelea kustarehe, Bwana Hatatusaidia na tutafikia mwisho, tutaangamizwa. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kutuimarisha, na wakati mwingine tena Mungu atujalie kupata tafakari nyingine ya neno la Mungu. Tunapoenda kuomba, mpendwa, tutaenda kumsihi Mungu, tutaenda kumsihi atusaidie wakati mlango bado uko wazi ambao hakuna mwanadamu atakayetuzuia tusimwendee Yesu. Hakuna hata shetani hawezi kutuzuia. 538 kitabu cha Pambano Kuu. Shetani mwenyewe hataweza kutuzuia, labda tumkubalie. Mpendwa, sijui kama wewe utamkubalia shetani kweli. Mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Kristo atamkemea naye atakimbia, tukikubali kusimama upande wake. Mungu yuko pamoja na wale wote watakaotafuta ushindi dhidi ya dhambi. Kuna vita ya kupigana mbele yao, lakini hawatapigana peke yao. 169 Desire of Ages. Hivyo ndivyo ambavyo katika zama zote malaika waaminifu wamekuwa, malaika wa watumishi wa malaika waaminifu wamekuwa na wafuasi waaminifu wa Kristo. Mungu anataka kutusaidia kusimama imara katika kipindi hiki na ulinzi wake utakuwa pamoja nasi. Mungu atusaidie sana. Karibu tupige magoti tunapoelekea kuomba ili kuhitimisha somo letu la leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku hii ya leo, asante umetupatia nafasi ya kujifunza tena neno lako la uzima. Jina lako litukuzwe sana. Ni ujumbe wa pekee ambao tumeusikia Bwana. Tunahitaji kufanya marekebisho katika maisha yetu, kutupilia mbali kila namna ya ubinafsi, kila namna ya kupenda ulimwengu, kila namna ya unafiki, kila namna ya kupenda anasa na sifa. Tusaidie katika nyakati hizi Bwana. Rehema inapoelekea kufungwa, tusaidie ili tutubu dhambi zetu zote na kuziacha, ili tusije kutukawa katika hofu kuu na katika kilio na maombolezo na kupotea milele. Bwana, msaidie msikilizaji ambaye tumekuwa pamoja, msaidie mtazamaji wako ambaye anatufuatilia kupitia media hii ya The Final Warning TV. Tusaidie Bwana, tunajua tupo ukingoni kabisa, uvumilivu wa Mungu unaelekea mwisho. Tusaidie Bwana ili kukimbia katika safina kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Tunaamini kabisa kwa kuwa umeutuma ujumbe huu kwetu, ni kusudio lako kutuokoa katika nyakati hizi. Msaidie sana msikilizaji Bwana, msaidie kijana yule, msaidie mama yule, msaidie baba yule ambaye anatamani kupata ushindi dhidi ya udhaifu fulani, dhidi ya dhambi fulani. Nisaidie Bwana kwa ajili ya kuokolewa kwetu. Jina lako liendelee kuinuliwa, jina lako liendelee kutukuzwa. Mchana wa leo Bwana, tunakusihi endelea kuwa pamoja nasi, na siku nyingine tena tupatie nafasi ya kujifunza neno lako la uzima. Ndivyo tuombavyo ni kupitia jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.